Mapenzi ni mchezo hatari sana ulimwenguni, lakini pia ndio mchezo unaoongozwa kwa na mashabiki wengi sana duniani. Licha ya uhatari wake mchezo huu, watu wengi hupenda kuucheza, ingawa kuna wengi sana wanapoteza maisha yao, lakini pia hupata ulemavu sugu na matatizo makubwa sana kupitia huu mchezo wa mapenzi. Lakini pia kuna wale wenye kuamini ya kuwa mchezo huo hupaswa kushiriki watu wenye mali tu na fedha, na kudhania kuwa maskini hapaswi kabisa kushiriki huo mchezo. Na ndio maana jambo hili hupelekea watu wengi sana kupoteza watu wa muhimu kwenye maisha yao. Ila baba yangu aliwahi kunifunza ya kuwa mapenzi sio pesa wala sio mali ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya mtu, bali mapenzi ni kuthaminiana, kuheshimiana, kujaliana na kuridhiana kwa kila aina ya jambo na kufanya jambo kwa pamoja ama kwa mashirikiano. Na hiyo ndo maana halisi ya mapenzi, lakini sio pesa.
Sitokutendea haki kama nitashindwa kukupa shukrani zako za dhati, kwani ni mwanaume usiochoka kulipambania penzi lako kwangu. Na pia naomba radhi kwa nitakachokiongea, kwani najua nitakupa maumivu makali sana katika moyo wako. Keifani, naomba kuanzia leo achana kabisa na maisha yangu na usisubutu kunifuatilia, kwani umaskini wako ndio umefanya mpaka leo hii unakuwa katika hali hii. Nimempata mwanaume ambaye ananijali, ananipa kila ninachokihitaji. Hivyo basi sihitaji tena kuwa na wewe. Nadhani umenielewa.
Sura.
Maana wewe haunipendi mimi, si ndio?
Ndio sikupendi, ndio sikupendi, ndio sikupendi. Isitoshe, nakuchukia sana.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito, nashindwa kuona miujiza miujiza, kanacha roho inasonona. Nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Ningependa mkanipatia mzigo wangu tu kabla hakijatokea kitu chochote kibaya. Sijakuja kwa shari hapa.
Kirahisi rahisi tu kupatie mzigo wako. Pambana.
Sikilizeni, sikuja hapa kishari, nimekuja kistaarabu tu. Naomba mnipatie mzigo wangu tu basi.
Sikiliza, mwanamume wa kweli lazima apambane vitani. Kama kweli mwanamume basi pambana.
Mume wangu, mbona umechafuka sana hivyo? Mbona umechafuka hivyo mume wangu? Shida nini? Haya, mzigo wangu kwa?
Nimepoteza.
Unasemaje?
Keifani, sura yako inaonyesha dhahiri kuwa haupo sawa. Hivi una tatizo gani?
Sawa tu, maneno yako unayoongea uko sahihi.
Nini shida tena?
Kisura.
Kisura tena? Amefanyaje?
Kisura ameniacha mimi.
Amekuacha? Unaweza ukaniambia ni sababu gani ambayo iliyopelekea kuache?
Umepoteza mzigo wangu?
Ndiyo.
Yaani sipo hapa kusikiliza huo upumbavu wako unaoniambia. Huo mzigo unajua mimi nimegharamikia nao vipi? Ninachotaka mimi hapa ni mzigo wangu. Na sitaki urudi katika nyumba yangu bila mzigo wangu. Sijui unanielewa?
Nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Kisura, Ameniambia kuwa mimi sio mwanaume sahihi kwake, na ameniambia pia kuwa sina uwezo wa kukidhi mahitaji yake, na mimi ni fukara kwake. Kwa hiyo hivyo kuwa sina uwezo wa kuwa na yeye. Kwa hivyo amepata mwanaume ambaye yeye anahisi ni mwanaume sahihi kwake na anaweza kukidhi mahitaji yake. Hivyo
Pole sana shemeji, ila naweza nikaamini hilo kwa sababu tangu juzi namuona hayupo sawa, hayupo sawa kabisa. Ila naomba nikwambie kitu au nikupostie ushauri.